Hata bei ya mafuta inateremka chini. Nyinyi relax, hiyo maneno iko sawa, tunaelewana sawa sawa. Si leo ni tarehe ngapi? Itatangazwa leo bei ingine mpya, so relax.
Ah, habari yako rais mstaafu. Kuna wakati ulikuwa umekasirika na kuna wakati ulikuwa unakasirika juu ya madaktari kugoma. Imagine waligoma jana, sahi hawako job.
Ah, kwani hii watu wanaona sisi ni wajinga namna gani? It cannot be. And only for working 2 hours a day in a government hospital and then they run to do private practice in their clinics.
He, na hii kitu inaingiana juu hata watu wa EPRA washaangusha mafuta leo. Saa hii petro imeanguka na 7 bob, mafuta taa na 4 bob, nayo diesel na 5 bob. Na kuna jamaa alisimama huku akasema sijui ati uko na haja sana na mafuta hii yetu wewe.
Ti Uhuru akona haja na mafuta ya wengine, ashindwe na sheitani mshenzi.
Haya, na si alituambia wewe ndiye unapitisha sheria?
Mimi sio mimi napitisha sheria, ni bunge.
Kazi yako ni gani hasa?
Mimi ni kuweka naweka kidole, alafu mjinga anakuja kusema hapa ati mimi nafanya mambo ya Hey. Hiyo siwezi, na msiwe watu ambao mtasikia porojo.
Najua mambo itachemka. Acha tumalizie hapo, tukimaliza maneno yako ya mwisho.
Kwa kufikiria mimi ni mtu ya kutishwa, watafute mwingine. Kura ni kura, na tutakuja kuomba kama wengine, mtupatie, mkose kutupatia. Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana.